Taarifa kubwa asubuhi hapa tunaambia kwamba mpinzani mkuu wa Hasina ameachiliwa huru nchini Bangladesh. Wanasema baada ya rais wa Bangladesh Mohamed Shahabuddin kulivunja bunge, ofisi yake imetangaza kuwa imemwachia huru aliyewahi kuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha upinzani cha BNP Begum Khaleda Zia. Wanasema hatua hiyo ni mfululizo wa matukio yanayoendelea baada ya waziri mkuu Sheikh Hasina kujiuzulu na kukimbilia uhamishoni kutokana na maandamano yaliyodumu kwa karibu mwezi mmoja sasa. Begum Zia, mwenyekiti wa chama cha BNP ambaye amekuwa ni mpinzani mkuu wa Sheikh Hasina kwa miongo kadhaa sasa, anakwambia amewekwa huru kutoka katika kifungo cha nyumbani alichokuwa kikitumikia. Awali Zia alihukumiwa kutumikia kifungo hicho jela kwa makosa ya rushwa mnamo mwaka wa 2018. Alianza kutumikia kifungo cha nje kutokana na sababu za kiutu mwaka wa 2022 baada ya serikali kusitisha kifungo chake gerezani. Taarifa ya ofisi ya rais kuhusu kuachiliwa kwake imesema pia kuwa mchakato wa kuachilia wafungwa wengine wa kisiasa wakiwemo watu waliokamatwa wakati wa vuguvugu la wanafunzi la kupinga ubaguzi katika mgawanyo wa nafasi za kazi tayari umeanza. Hayo yanajiri muda mfupi tu baada ya rais wa nchi hiyo kulivunja bunge kulingana na taarifa iliyotolewa katika vyombo vya habari na ofisi ya rais. Uamuzi wa kulivunja bunge umefikiwa baada ya majadiliano na wakuu wa utumishi wa jeshi, viongozi wa vyama vya kisiasa, wawakilishi pamoja na asasi za kiraia pamoja na viongozi wa wanafunzi walioanzisha maandamano hayo wamekaa kujadili hilo. Mapema leo, kiongozi wa wanafunzi walioanzisha maandamano yaliyosababisha waziri mkuu Hasina kujiuzuru Nahid Islam alitangaza kuwa vuguvugu hilo limempendekeza mshindi wa tuzo ya Nobel Muhammad Yunus kuongoza serikali ya mpito. Katika hatua nyingine, wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya mjini Bangladesh wamesema kwamba wanahofu kuhusu uwepo wa ripoti za mashambulizi dhidi ya makundi ya walio wachache. Ni baada ya taarifa kuwa baadhi ya biashara pamoja na makazi ya Wahindu wanaonekana kama ni kundi lililokuwa na ukaribu pamoja na Hasina walioshambuliwa siku ya Jumatatu. Ofisi ya chama cha Sheikh Hasina awali kote nchini humo nazo zimechomwa moto kwa mujibu wa watu walioshuhudia. China katika upande wake imesema kwamba inafuatilia hali yanayojiri kule Dhaka na inatumai Bangladesh itarejesha utulivu. Zaidi ya watu 300 waliuawa na wengine maelfu kujeruhiwa nchini humo kutokana na maandamano yaliyotawaliwa na vurugu nchini humo yaliyoanza tangu mwanzoni mwa mwezi Julai. Tutoke Bangladesh twende moja kwa moja mpaka Lebanoni ambapo tunaambiwa kwamba shambulizi la Israeli limeua wapiganaji wa Hezbollah. Wapiganaji watano wa Hezbollah wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli lililokilenga kijiji kimoja kusini mwa Lebanoni, huku kundi hilo likianzisha mashambulizi ya droni pamoja na roketi kaskazini mwa Israeli. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya ya Lebanoni imeeleza kuwa mashambulizi ya Israeli yamefanyika siku ya Jumanne na shughuli za kuondoa kifusi kuwatafuta waathirika zaidi zinaendelea. Duru za usalama za Lebanoni zimeeleza kuwa katika tukio jingine, mtoto mmoja amejeruhiwa kwa shambulizi la kombora la Israeli katika eneo hilo. Jeshi la Israeli limesema kikosi chake cha anga kimeshambulia eneo la kijeshi la Hezbollah katika mji wa Nabatieh ambalo limekuwa likitumika kutekelezea mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israeli. Hayo yanajiri wakati ambapo kundi la Hezbollah siku ya jana Jumanne limeanzisha mfululizo wa mashambulizi ya drone pamoja na roketi kuelekea kaskazini mwa Israeli. Kulingana na kundi hilo, wanasema mashambulizi ya droni yameanzishwa kwenye maeneo mawili ya kijeshi karibu na Acres kaskazini mwa Israeli, ikiwamo jengo linalotumiwa na wanajeshi wa Israeli huko Avivim, na pia limeshambulia gari la jeshi la Israeli katika eneo jingine. Jeshi la Israeli limesema kwamba idadi kadhaa ya droni zimegunduliwa zikirushwa kutoka Lebanoni na moja ilizuiliwa. Maafisa wa afya wa Israeli wamesema kwamba watu 7 wamepelekwa hospitalini kusini mwa mji wa Nahariya, huku mmoja akiwa mahututi. Israeli imesema kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa raia kadhaa walijeruhiwa na droni iliyozuiwa ambayo ilishindwa kushambulia eneo husika na kuangukia ardhini, na kwamba tukio hilo bado linachunguzwa. Kundi la Hezbollah limesema kwamba mashambulizi hayo ni katika kujibu shambulizi la anga lililofanywa na jeshi la Israeli katika kijiji cha Eba siku ya Jumatatu ambalo lilimlenga kamanda wa kikosi maalum cha Hezbollah. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Lebanoni Abdallah Bou Habib amesema kuwa nchi yake inafanya kazi kuhakikisha kuwa ulipizaji kisasi kwa Israeli hauchochei vita kamili. Matamshi hayo yametolewa siku ya Jumanne katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na waziri mwenzake wa Misri. Hii ni kwa sababu vita havitainufaisha nchi yoyote inayohusika ikiwemo Israeli. Ni wale tu wanaotaka kuchochea migogoro ndio watatunufaika na hali hiyo. Sisi kama maafisa hatutaki vita vyovyote, hivyo iwapo ulipizaji kisasi utakuwa lazima, unapaswa kutokuwa vita kamili ambayo inaweza kuenea na kuwa ni mzozo mkubwa zaidi. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Misri amezungumzia umuhimu wa uratibu wa kimataifa kati ya Misri pamoja na Marekani. Mwanadiplomasia huyo wa Misri amesema kwamba kuna makubaliano ya wazi kabisa baina ya nchi kuhusu umuhimu wa kuchukua hatua za haraka kusitisha kuenea kwa mzozo na kushughulikia matokeo yoyote ya hatari kwa usalama pamoja na utulivu katika ukanda. Wasiwasi unaongezeka kwamba Mashariki ya Kati huenda ikaingia katika vita kamili kutokana na Hezbollah kuapa kwamba italipiza kisasi mauaji ya kamanda wao na Iran pia kujibu mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la Palestina la Hamas Ismaili aliyeuawa wiki iliyopita katika mji wa Teherani nchini Iran. Na mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba polisi karibia 6,000 wako tayari kutuliza ghasia. Uingereza imesema kwamba maafisa maalum 6,000 wa polisi wako tayari kukabiliana na vurugu zinazosababishwa na makundi ya mlengo mkali wa kulia ambazo zimezuka kufuatia mauaji ya watoto watatu na kuchochea machafuko nchini humo. Waziri wa sheria ameiambia redio ya BBC kuwa serikali imetengeneza nafasi karibia 500 za ziada katika magereza ya nchi hiyo na imewaweka tayari polisi maalum karibia 6,000 watakaokabiliana na vurugu hizo. Makundi ya watu walishambulia polisi, wanachoma moto na kupora maduka huku wakiharibu vioo vya magari na pamoja na majumba mwishoni mwa wiki. Aidha, walilenga hoteli mbili zinazohifadhi waomba hifadhi katika mji kadhaa. Hapo siku ya jana watu 6 walikamatwa na polisi kadhaa wakajeruhiwa wakati waliposhambuliwa na warusha vurugu waliokuwa wakiwarushia matofali pamoja na fataki katika maeneo ya kusini mwa England. Uvumi wa uongo wa awali umesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ukisema kuwa mshambuliaji alikuwa ni mwomba hifadhi wa Kiislamu. Mshukiwa ambaye alitambuliwa kuwa Alexander mwenye umri wa miaka 17 ni mzaliwa wa Wasley na ambaye wazazi wake wanatokea nchini Rwanda. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Tanzania pamoja na Burundi zimewasihi wakimbizi kurejea makwao. Naibu waziri wa mambo ya ndani ya Burundi pamoja na Tanzania wametembelea kambi ya wakimbizi Nyarugusu katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma kwa lengo la kuwahamisha wakimbizi wa Burundi kurejea manyumbani kwao baada ya zoezi hilo kususa. Serikali ya Tanzania pamoja na Burundi kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi zimekuwa katika mpango mahususi wa kuwashawishi wakimbizi wa Burundi kurejea nchini mwao, huku kukiwepo na mkakati wa kufunga kambi zinazowahifadhi katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Malengo hayo yamewaleta pamoja viongozi wa serikali hizo wakiwasilishwa na waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Daniel Sillo pamoja na naibu waziri wa mambo ya ndani wa Burundi Brigadier General Chimbona, ambao wamezuru katika kambi za wakimbizi ya Nyarugusu na kuwashawishi wakimbizi hao. Akizungumza na wakimbizi hao, naibu waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Daniel Sillo amesema Tanzania inatambua hali ya amani pamoja na utulivu uliopo Burundi na ndiyo maana inashirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa kuhudumia wakimbizi kurejesha wakimbizi nchini kwao. Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani wa Burundi ambaye amefuatana na raia kadhaa waliowahi kuwa wakimbizi na kuamua kurejea nchini mwao amebainisha kuwa nchi hiyo imeweka mazingira mazuri ili kuwapokea na kutoa huduma kwa wakimbizi wanaorejea ikiwa ni pamoja na kuhakikishia usalama.
Kwa upande wake, mratibu wa idara ya wakimbizi wa serikali ya Tanzania Bwana Saudi Mwakibasi amebainisha kuwa Tanzania inaridhika kuwa wakimbizi waliopo Tanzania wanao wajibu wa kurejea nchini mwao kwa kuwa taarifa za kutosha kabisa kuhusu amani pamoja na usalama wao wanakumbia wanapoelekea zimeshasambazwa na zinajitosheleza zaidi.